Kwa majina naitwa Habibu Hassani, mkazi wa Mwanza, ni mwenyekiti wa Dhulu Sports Academy iliyoko hapa jijini Mwanza, inatokea wilaya ya Nyamagana, kata ya Mbugani. Taasisi hii ilianza miaka ya 90, sisi tukiwa bado vijana wadogo, na ilipofika 2010 ikapata usajili. Hii ni taasisi ambayo imejiamua kuandaa vijana kwa maana ya kuwatengeneza katika mchezo wa mpira wa miguu na michezo mingine endapo tutapata sapoti kwa wahisani. Kwa sasa tunawaandaa tu vijana wa kucheza mpira wa miguu wa rika zote. Tuna vijana wadogo na tuna vijana wakubwa. Mpaka hivi sasa tuna vijana wapatao wakubwa 50 na wadogo wanafika 60. Ila kwa sababu ya changamoto tu tunakuwa wanakuja kwa baadhi baadhi ndio wanaokuja, lakini wapo ambao wako kabisa kwa maana wameshaandaliwa kama timu. Lakini lengo la taasisi ni kuwaandaa vijana na kuwatengenezea profile kwamba kila mmoja atakapotoka kwenye taasisi ya Dhulu at least awe na file ambayo lile file litakwenda likamwakilisha kule anakoenda kama sehemu yake ya kumtambulisha kwamba nimetoka katika mafunzo ya awali, nataka kupata mafunzo zaidi, kwa maana ya kupata uzoefu au ujuzi zaidi, kuwa katika hali ya kumpata mchezaji ambaye atakuwa amekamilika. Lakini kwa sisi hapa tunawaandaa kuwapa ile profile ya mwanzo ili kijana apate at least ule mwanga, akifika sehemu asitoe tu maneno pasina kuwa na kielezo chochote kule alikotokea. Kwa hiyo tuna vijana 50 wakubwa na wadogo wanapata kama 60. Ila kwa sababu ya changamoto nimesema wanakuwa wanakuja kwa awamu. Siku unakutana na vijana 30, 25, 20, lakini tupo tunaendelea na kazi. Tulikuwa tunafanyia Nyamagana, lakini kwa sasa tunafanyia hapa Milongo, ndio uwanja wetu wa mazoezi, japo kwa kuna adha ya mvua, uwanja kidogo au hauna au rafiki, lakini kwa sababu mazingira yetu tunayajua Tanzania, tunakuwa tunapambana hivyo hivyo.
Nataka kufahamu mnapoandaa vijana wakaiva, mwisho wa siku wanakwenda wapi?
Kijana akishaandaliwa ni kwamba anapata fursa ya yeye kufikiria wapi anaweza akaenda akapata hiyo wanasema trial au majaribio, ili kuangalia kwamba anaweza akajiunga na huko anakoenda. Ila lengo letu sisi tunaomba tupate network, watu ambao wanajihusisha na kazi kama zetu, basi waweze kukuja na kuangalia vijana wanaweza kuwafaa wakawaendeleze zaidi. Lengo letu sisi hatuhitaji uchumi mwanzo, tunahitaji kijana afike katika level za kuonekana, kujulikana, ili na yeye ajione kabisa kwamba nimeshafikia mafanikio, ndipo na sisi tunaanza kupata kile ambacho kitatuijia. Ila kwetu sisi hawa vijana tunajaribu kuwasihi kwamba wawekeze mwanzo, anakuwa analipia jezi. Akishakuwa na jezi atapata fomu. Akishalipia fomu atalipia zile gharama za kwenye fomu na ataangalia kwamba ni shilingi ngapi inahitajika kwa lengo la kutengenezewa file, tutamtengenezea file. Hizi picha ni sehemu ya hilo faili lake. Kwa hiyo tunapokuwa tunakusanya picha za wamekaa pamoja wanacheza games, tunamwekea kama sehemu ya kumbukumbu alikoanzia, na sisi kama viongozi tunakuwa ndani ya hilo faili. Kwa hiyo lengo letu kubwa ni kwamba vijana tuwatengenezee mazingira kwamba huwezi ukawa kwenye ajira hauna vielelezo vya hiyo ajira, itakuwa ni vigumu. Ndio tunaona kabisa kwamba vijana wengi waliopita huko walikuwa wanahangaika katika tasnia hii ya mpira wa miguu, kwa sababu mpira wa miguu ulikuwa unaonekana kama ni sehemu ya burudani tu. Huwezi ukafika sehemu ukasema nimeenda kujifunza sehemu nimetumia gharama. Na kwa sasa sisi tumetumia gharama, gharama yetu bado iko chini, haiko gharama kubwa sana.
Taasisi inanufaika vipi na vijana hawa pindi timu au mdau yoyote anapokuja kumchukua mchezaji?
Sehemu ya kwanza, kwa sababu kijana yoyote anayekuwa ndani ya taasisi yetu anakuwa tayari ameshaingia gharama kuwa ndani ya hii taasisi. Kwa hiyo mwisho wa siku manufaiko yanaanzia kwake mwenyewe kujiamua kuwa na sisi. Kwa hiyo atalipia zile gharama za awali, lakini akitokea mdau mwingine anawahitaji vijana wetu, sisi kwa awamu ya kwanza tumesema hatutahitaji chochote isipokuwa tutahitaji tu kijana wetu akapewe kipaumbele huko anakoenda. Yeye sasa ataenda kutengeneza image kubwa kwamba huyu kijana tumemtoa sehemu fulani na huko labda kuna vijana wengine. Kwa hiyo anapoendelea zaidi ndio uchumi uanzie kwanza kwake, anufaike kwanza na yeye kile kitu cha kwanza, afu cha pili itakuwa ni sisi. Na hisi hata FIFA wanahimiza sana kwamba kijana atakapoonekana katika kiwango kikubwa, fedha ikaonekana imekuja kwamba kijana anahitajika kwenda sehemu nyingine, inahimiza kwamba kuna asilimia kadhaa zitakwenda kule alikoanzia. Kwa hiyo kwa sababu sisi tunaliona hilo na FIFA ameshaliweka wazi, ndio maana sisi tunamtengenezea profile. Hata ikifika miaka kadhaa akaenda kupata umaarufu nje, kwa sababu ana ile profile yetu itajulikana alikoanzia ni wapi, atakuja. Kwa hiyo na sisi ndio tutaponufaika katika ile manufaa makubwa zaidi.
Kutoka katika vikosi vya vijana wenu waliopo hivi sasa, je, unaona mwanga kwamba kuna kijana fulani na fulani ambao unaweza kusema kwamba hii ni mali, ni hazina kwa taifa kwa siku zijazo?
Sisi kama Dhulu Sports tunashukuru kwa mwaka huu tumepata zile changamoto zinazohitajika. Kulikuwa kuna mashindano hapa ya mkoa under 15, under 17.
Kwa kweli tumeshiriki katika hali nzuri, japo kuwa hatukufanikiwa zaidi. Lakini kuna vijana ambao walionekana kabisa, na yule mratibu wa soka la vijana alisema hawa vijana wanaweza wakapata nafasi katika timu za taifa, hususan under 15 na under 17. Kwa hiyo under 17 tuna vijana kama wanne, mmoja wapo ni kapteni msaidizi na wadogo wadogo wengi, kwa sababu sisi tumejaribu kutengeneza wigo mpana. Kuna vijana wengine wanatokea Kisesa katika hawa under 15 waliweza kufanya mambo makubwa, na yule mratibu akawa ametuahidi hiyo ahadi, ila kwa mpaka sasa hivi hatujapata taarifa yake vipi, au vijana wajiandae waende au waendelee kufanya mazoezi, kwa maana atakuja atawatengenezea nafasi kwa siku zijazo.
Sasa ili kufikia malengo, vipi mna professional coach ambaye anawasuka vijana hawa?
Professional coach tulikuwa naye, isipokuwa katika changamoto za ufanikishaji fedha imekuwa shida. Kuna mtu alikuwa anaitwa Moskigi, alishacheza sana mpira katika kiwango kikubwa. Tulikuwa naye pale Nyamagana kama sehemu ya kochi mkuu. Ila kwa sasa hivi tuna kochi msaidizi ambaye ameshapata vyeti vya awali anawasaidia, lakini pia huwa wanakuja watu wengine wanataka kama part time, kama tunakuwa na kaposho kidogo kumsaidia nauli, anafundisha. Lakini professional coach tulikuwa naye na tulikuwa tunajaribu kusema kwamba tunaweza tukasema kuna wahisani walikuwa wametuahidi kwamba tuwaandae vijana watakuja na wale watu wenye beji za FIFA mawakala, ili kuja kuangalia na wawapeleke katika academy mbalimbali Tanzania.
Huyu uliyemtaja bila shaka ana deal zaidi na ufundishaji wa uchezaji mbele, ushambuliaji, ukabaji, lakini kuna eneo la goalkeeping ambalo kwa miaka ya sasa ni eneo nyeti ambalo pia linahitaji mtu mahususi. Je, mna kocha wa makipa?
Kwa awali ya kwanza kipindi kwenye Nyamagana walikuwa wanajitokeza walimu wanaomba wale vijana wetu kuwafundisha. Lakini kwa sasa hivi tumekuja hapa Milongo kidogo changamoto. Na changamoto hii inakuja kwa sababu ya hali ya hewa. Kwa hiyo mwalimu tulikuwa tunamtegemea sana. Kuna mtu mmoja anaitwa Kiswagala amedakadaka katika ngazi kubwa na amepata vyeti vya kozi mbalimbali. Kwa hiyo yeye alipokuwa akija pale Nyamagana anawachukua wale vijana anawafundisha. Kisa kutoka tumekuja huku Milongo hajatokea. Kwa hiyo vijana wenyewe huwa wanachukua muda wanajifunza. Lakini pia kuna ndugu yetu mmoja anaitwa Magadula huwa anakuja hapa kwa sababu wenyewe kwenye competition league, akija hapa na vijana wake wanapata wigo kidogo kuwa na magolikipa wengi wanafanya mazoezi.
Ukizungumzia soka la Tanzania, Mwanza inayo nafasi yake. Kwa miaka ya sasa, wilaya gani hapa jijini Mwanza inaonekana ya moto hivi, yani inayotoa vijana wengi?
Okay, kama ulivyosema kwamba Mwanza hapo awali ilikuwa inasifiwa sana katika kutoka vipaji. Na kilichokuwa kinaleta wigo wa Mwanza kuonekana inaleta vipaji ni Pamba, kwa sababu vijana walikuwa wanajitolea na vijana kipindi hicho walikuwa wanafanya mazoezi. Lakini kwa sasa hivi naona bado changamoto zote zimerudi tu katika wilaya ya Nyamagana, kwa kuwa ya uwanja ule wa Nyamagana ulikuwa ni uwanja rafiki, na tulipokuwa tukifanya mazoezi pale walikuwa wanakuja vijana karibia 30 hadi 40 kufanya mazoezi kwetu. Lakini nahisi kwamba na wilaya ya Magu tulipata competition sana na zile timu zilizotoka kule katika ile ligi ya under 17. Kwa hiyo mimi nahisi mwamko utakuja, lakini kwa sasa naona kama ni wilaya ya Nyamagana.
Kwa majina naitwa Zakaria Shabani, ni team captain wa Dhulu Sport Academy. Nacheza nafasi namba 5 katika uwanja. Matarajio yangu mimi katika soka ni kuja kuwa mchezaji mkubwa wa Tanzania na kuja kusaidia timu ya taifa katika mashindano ya mbeleni huko, hata AFCON hadi kombe la dunia huko. Na matarajio yangu mengine ni yani kupitia soka hii niweze kukua yani kama kipato changu kama ajira. Kwa hapa nchini Tanzania role model wangu nilikuwa namsikia na naitamani je kuwa kama yeye ni Samatta, Mbwana Ally Samatta. Na namuomba Mungu sana aje anijalie nije kama yeye na nifikie mbali zaidi ya hata alipofika yeye.
Samatta anacheza mbele, lakini wewe ni beki. Sasa hapa kwa nini kiu yako imekuwa ni kwa Samatta ile hali wewe ni beki?
Kwa beki zote ni wachezaji na hata kufika mbele kote huko wote ni wachezaji, yani namba zinatofautiana lakini malengo ni moja.
Okay. Kwa hiyo umevutiwa zaidi na malengo yake.
Ndio. Jitihada zake, juhudi ndio zimenivutia. Kwa upande wa nje mchezaji wangu pendwa Sadio Mane. Sadio Mane namfuatilia, napenda pia anavyocheza hivyo.
Na kwa upande wa mabeki kwa nchi za nje?
Kwa upande wa mabeki nchi za nje, Virgil van Dijk napenda anavyocheza hivyo.
Kwa majina naitwa Jovinus Gerard, ni mchezaji wa Dhulu Sports Academy. Nafasi yangu nayocheza, nacheza kiungo mshambuliaji, yani namba 8. Kwa hapa Tanzania Na nafurahishwa na uchezaji wa Sure Boy, mchezaji wa Yanga, mchezaji ninayempenda sana kiukweli, na natamani niwe kama yeye, na naamini ipo siku moja nitakuja kufanana kama yeye.
Vipi mazoezi unayoyapata hapa kituoni yanakujenga na unaona mabadiliko ndani yako ulipo tofauti na ulivyoingia?
Kiukweli mazoezi ya hapa ukitofautisha na jinsi nilivyokuja, maana hapa ni mwaka wangu wa pili niko hapa. Kwa sasa kiukweli nimebadilika sana, na kuna baadhi ya vitu nimeongezewa ambavyo nilikuwa sina, na sasa kiukweli najitahidi na mwalimu anafurahishwa na uchezaji wangu. Kwa nchi za nje, mchezaji anayenivutia sana ni Bruno Fernandes wa Man U. Ni mchezaji mwenye confidence, ni mchezaji anayecheza pia nafasi ninayopenda mimi. Kiukweli nafurahishwa naye kwa sababu kwa jinsi anavyopiga feinting zake, pia ni captain anayeongoza wenzake vizuri, nafurahishwa sana naye.
Unahisi kipi kikiongezeka katika kituo hiki ninyi mtafika mbali?
Mi nafikiri tukipata wadhamini watakaotusaidia kwenye vitu mbalimbali, tuseme vifaa, jezi, mipira, maana ukitegemea na hii akademi yetu bado iko chini kiukweli. Hatujaweza kufikia malengo fulani ambayo tunaweza tukatoka sisi kama wachezaji. Kiukweli tukipata wadhamini, mdhamini yoyote mwenye kutoa ambaye anaweza kusaidia kwenye kutoa mpira, hata jezi, vifaa mbalimbali, koni, tutamshukuru sana. Pia tukipata hivyo tunawaahidi wadhamini hatutawaangusha kama wakija. Tutawatendea haki na tutahakikisha fedha zao tunazitendea haki na tunawapa faida pia.
Kwa majina naitwa Cedric Abubakari Hamisi, nacheza katika timu ya Dhulu Sports Academy. Namba yangu nacheza uwanjani namba 8. Kwa upande wangu mimi napenda kuwa kama Bruno Fernandes. Ni mchezaji anayejituma na anacheza namba kama yangu, na ni mzuri kuelekeza wenzake jinsi ya kufanya.
Kwa nini umemchagua team captain mwenye records zinazolalamikiwa kwamba timu haipati matokeo mazuri kutwa kucha, watu wanamnyoshea vidole?
Namchagua kwa sababu anajituma, hata kama timu ikifungwa inaonekana anafanya kazi.
Kwa jina naitwa Tamimu Hassani Kafula. Kwa ujumla kikosi changu kikiwa cha vijana wangu wako vizuri, na magumu yapo. Magumu katika upande wa vifaa ni mojawapo, lakini vile upande wa mazingira ya uwanja kwa ujumla magumu tukiweza kuyaelezea ni mengi sana. Kwa ujumla katika mkoa wetu au wilaya yetu ya Nyamagana ina mapungufu ya viwanja vya michezo vya watoto, hususan kama wilaya yetu ya Nyamagana mpaka dakika hii tulikuwa tunategemea uwanja wa Nyamagana kama uwanja mkongwe ambao unaweza kusupport sisi watu wa wilaya hii, lakini wenyewe sasa hivi umekuwa katika masharti makubwa kidogo, huwezi kufanya mazoezi mle bila kulipia. Na ukija katika viwanja vya kawaida hivi kila kimoja unakuta kwamba kina sheria yake. Kwa mfano kama uwanja wa Milongo ukija hapo utaambiwa kwamba kuna timu fulani inafanya, lakini vile vile sisi ni wahusika wa mtaa huu wa wilaya hii, lakini tunakuwa tunanyanyasika katika upande wa viwanja. Kikubwa zaidi magumu tunayoyapata upande wa viwanja, tunanyanyasika sana. Magumu labda katika upande wa timu yangu hii ni swala la vifaa, hususan mipira. Mipira kidogo inakuwa ni adimu, konzi na kila kitu. Kwa hiyo magumu tunayopitia ni mengi sana. Lakini vijana wa mkoa wa wilaya hii na mkoa kwa ujumla wanaitikia kucheza mpira na wanahitaji kucheza mpira na wanakuja kwa wingi pasipokuwa na vifaa, lakini bado wanahitaji kucheza mpira. Hapa na jukumu la kufundisha vijana kuanzia under 20 tunakuja mpaka under 18, hiyo 17 yote mpaka under 15. Bahati nzuri na mwalimu wangu mwenzangu tunasaidiana naye, unaona, lakini na jukumu la kufundisha vikosi vitatu, na yeye mwalimu anadili na wengine, kuna wale wadogo wadogo kabisa na kuna mwalimu anadili nao.
Kocha, katika ufundishaji ugumu uko kwa vijana wakubwa au kwa vijana wadogo?
Unajua sisi tunafundisha watu wanatoka katika mazingira sio ya mpira. Kwa hiyo magumu tunayapata kuanzia pale juu. Unaona? Tunafundisha watu ambao wanakuja kujifundisha mpira. Hatufundishe wanaojua mpira. Kwa hiyo magumu tunayapata kuanzia pale juu, kwa sababu anakuja ni mtu ambaye ni under, wanasema kwamba under 20. Lakini sio kusema anajua. Tunatakiwa sasa tumfundishe sisi ajue. Kwa hiyo huu ni ugumu. Tukitoka tukuja kwenye under 17, sio kusema anajua, hajui. Tunatakiwa tumfundishe mpira. Anakuja wewe under 13 ambayo under, kwa hiyo wote hao wanakuja ni wagumu. Hakuna sehemu ambayo ni nyepesi.
Kwa maana hiyo ni kwamba mnafundisha hata wale ambao hawajui kabisa soka.
Ndio maana tukasema kwamba ni Dhulu Sports Academy. Kwa sababu academy inachukua watu ambao hawajui.
Unaona, ili tuwatengeneze ili waje wajue. Kwa hiyo ugumu tunao.
Vipi sasa, mwanga unaonekana au bado cheche?
Mwanga Mwenyezi Mungu anajalia unapatikana, tunaona vijana wetu baadhi ambao wanaotoka hapo wanapofika huko wanafika wanatupigia simu. Bwana mwalimu asante bwana, nimefika huko tumefanikiwa 1 2 3. Sio leo mwanga kusema labda tushatoa mchezaji labda yuko ligi kuu, unaona. Lakini katika upande wa hizi timu ndogo ndogo alhamdulillah.
Nini matarajio yenu katika zama zijazo?
Matarajio yetu makubwa kabisa sisi Zulu ni academy kubwa. Academy ambayo itambulikane. Si Mwanza tu, wilaya Nyamagana kama inavyotambulikana sasa hivi kwamba Nyamagana kuna Zulu Sports Academy, bali Tanzania nzima waitambue. Kwa hiyo hayo ndio tunahitaji sana kama Zulu Sports Academy.
Mwanza kuna watu wa kada mbalimbali, wafanyabiashara, taasisi mbalimbali binafsi na zile za umma. Vipi, walishafika kuwashika mkono au mnabagua?
Bahati nzuri sisi hatuchagui. Yaani hatuchagui yoyote yule atakayehitaji kutupa msaada sisi tunampokea. Ila kwa sasa hivi nisisemee labda yupo. Maazali hapo nyuma tulipata mtu alitusupport akatupatia nafasi ya kufanyia mazoezi katika uwanja wa Nyamagana. Lakini naona yule mtu labda sasa hivi ametoka na sisi tulikuwa tumeondolewa, ndio tunataabika tunakuja kwenye viwanja, lakini ikifika muda fulani tufanya nusu saa tunatolewa. Kwa hiyo ni hizo shida kubwa ndio hiyo tu. Lakini kusema kuna mtu ambaye ameshatolea labda kutupa vifaa, msaada labda ameshatupa, yani bado. Hilo kwa kweli siwezi kuliongelea sana. Kwa hilo bado. Lakini nahitaji, milango iko wazi, yoyote yule atakayejitokeza siku tusaidia, tuko naye pamoja, kwa sababu lengo letu sisi ni kuendeleza vijana kama hawa wadogo wadogo. No, enjoy. Vijana kama hawa. Sasa vijana kama huyu katika mazingira ya kawaida tu, umeona unavyomuona hivi, unaona bila msaada hawezi akafikia malengo. Tutakuwa tunapiga hatua tunabaki pale pale. Vijana kama hawa wadogo inahitajika sio msaada wa academy peke yake, hata watu baki huko wanaona kitu kama hichi. Kwa hiyo tunahitaji msaada.
Tukipata wadhamini wanaotusapoti vifaa vya michezo, tunaweza tukaongeza juhudi na kufikia malengo yetu vizuri.
Vifaa tunajaribu sisi wenyewe kujibanabana kwa sababu ya zile fedha zinazotokana na file zinazotokana na jezi. Ila kuna wahisani fulani wanatoa mipira mitano katika kuwasupport hizi klabu na timu ambazo zinajitahidi kutaka kutengeneza kitu kikubwa katika maisha, kwamba wapo viwanjani kila siku. Ni kwamba wanatupa mipira mitano, wanajiita Sports Chat. Wanatoa sana mipira, sisi pia huwa wanatupa, ila sisi tuliwaambia tuna vijana wengi, wastani wa vijana 110 kwa mipira mitano haitoshi. Kama kweli wanataka kuinua soka, basi watusapoti mpira 10, 15 ili tu tufikie malengo. Na kuna wahisani wapo, ila kwa sababu hawajaja hatuwezi kuongelea. Wakija na tutaongea vyombo vya habari, tutawaita vyombo vya habari, tutaongea kama kuna mhisani wetu amekuja 1 2 3. Rai yangu ni kwamba mpira kwa sasa serikali imeshatengeneza kuwa ni sehemu ya ajira, vijana wanaweza wakajiajiri pale wakapata ujira wakapata fedha. Sasa rai yangu ni kwamba hivi vilabu vingine vyote vitengeneze utaratibu kwamba vijana kama utakuwa unamfundisha tu afu akitoka kwako anaenda sehemu nyingine bila wewe kuwa na kielezo chochote kutoka kwako, akifika kule anakutana na changamoto kubwa. Kwa hiyo kufika kwenye ile ngazi ya kuwa ni ajira itakuwa ni ngumu kama vilabu vingine havitaliona hilo. Ila sisi binafsi tunasema tumeliona hilo, tumeweza kufanya vijana watoke na profaili zao, wakienda kule yeye sasa ashindwe kuendelea au aendelee, lakini pia ni kumbukumbu ya maisha yake kwamba nilicheza mpira katika umri wangu wa umri kadhaa. Kwa hiyo rai yangu ni serikali kutupa kipaumbele, kutupa ushirikiano na kusisitiza kwamba na taasisi hizi za kuandaa vijana ziwe na vithibitisho vyake, kama vile shuleni tunapata vyeti vya kuhitimu. Mtu anapata kuhitimu form 4 anapewa cheti kwamba akahitimu form 4, lakini huwezi kukuta mtu kajifunza mpira akawa na cheti. Kwa hiyo kama Dhulu Sports tumeona tutoke na faili kwamba ili faili ndio kiwakilishi kitakachotuwakilisha ili tufikie malengo.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembefmtz. Subscribe, comment, like and share.